Nitoe maelekezo kwa wakandarasi wote TANROADS na TARURA kuhakikisha kuwa miundombinu yote ya barabara inajengwa kwa ubora ili wananchi wetu waweze kupata huduma tarajiwa. Ndugu wajumbe, pamoja na juhudi kubwa zinazofanywa na serikali katika kuboresha barabara zetu.
Cha ushauri cha bodi ya barabara tumemwomba Mheshimiwa mkuu wa mkoa yeye ajaribu kusaidia kuhakikisha zile barabara anawasiliana na mamlaka husika zinazotoa fedha ili hizo barabara ziweze kukamilika kwa wakati, kwa sababu kuchelewa kukamilika kwake kwa wakati hizo barabara zinakwenda kuiongezea gharama serikali. Ziko barabara ambazo zinahudumiwa na TARURA. Zilikuwepo taa ambazo zilikuwa zinafanya kazi, lakini kwa maelezo ya wataalamu inaonekana taa zile zimeharibika kwa muda mrefu na zilikuwa zinatumia chanzo cha umeme. Sasa tumeelekeza kwamba wende wakazibadilishe kutoka kwenye chanzo cha umeme ziwe kwenye chanzo cha umeme jua. Nyumba au makazi ya watu yaliwekewa alama ya X wakati ule tunakwenda kuanzisha hizo barabara. Ni kweli kwamba karibia mkoa mzima hilo jambo lipo, lakini kubwa tumejaribu kuona ni swala la kisheria. Kuwawekea watu alama nyekundu na alama za kijani ni swala la kisheria. Kwa hiyo tumemwomba Mheshimiwa mkuu wa mkoa yeye kuwasiliana na mamlaka zinazohusika kuona ni kwa namna gani hili swala linaweza likapewa ufumbuzi wa haraka ili wale wananchi waweze kutumia hizo nyumba zao au kuzipandisha thamani kwa mujibu wa sheria na wao wakanufaika nayo.
X, hii X ya kijani na X nyekundu ambayo imechukua muda mrefu sana kuiongelea katika kikao ambacho tumeshauri kwamba ni vizuri sasa, kwa sababu notice ile ya X ya kijani ambayo baadaye mtu anakuja kulipa fidia, basi waliangalie kwa uzito, kwa sababu mtu unapompa notice hapo kama miaka 15 hujamlipa fidia, hakuna maendeleo yote anayofanya, sioni kama tulikuwa tunawatendea haki wananchi. Kwa hiyo tumeshauri bodi ichukue ili iweze kwenda kulifanyia kazi. Ni vizuri unapotaka kumpa notice mtu ujue kabisa ndani ya miezi mitatu hela unayo. Kama unayo basi wape notice watu, mwalipe fidia ili waweze kutoka maeneo yale waende kujenga maeneo mengine. Sasa kumpa mtu notice alafu anakaa miaka 12 13 hajalipwa, alafu namkataza asiendeleze eneo, nayo kwa kweli si kitendo cha kiungwana sana. Kwa hiyo tumeshauri hivyo. Na TANROADS wamekubali kulichukua kwenda kulifanyia kazi na vile vile elimu kwa hapa watu, kwa sababu mwisho wa siku ile X ya kijani haikukatazi labda nyumba labda bati limeuzilika, mlango umekufa, kubadilisha, unaona? Lakini kumkataza asiendeleze eneo lile, sioni kama tulikuwa tunawatendea haki wananchi. Kwa hiyo tumeiomba serikali na TANROADS wamekubali kulichukua kwenda kulifanyia kazi. Sasa hili la miradi mingine ya barabara ambayo kwa ndio changamoto kubwa ambazo zimeibuka hapo, na ndio tumeiagiza, tumwambie mkuu wa mkoa aweze kufuatilia sasa ngazi zingine za juu ili kuona wakandarasi wanalipa kwa wakati na mradi uweze kuendelea, kwa sababu mradi wa barabara kutoka Ntendo kwenda Muze na kutoka Kasanga na Matai kwenda Kasesha ni kama unasuasua kidogo, lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa amekubali kulichukua na kwenda kulifanyia kazi. Ibuka hapo ilikuwa ni taa za barabarani ambazo mkandarasi manager TARURA amesema kwamba ameshamlipa mkandarasi pesa wiki iliyopita. Kwa hiyo tusubiri, kwa sababu ndani ya wiki moja wiki mbili zijazo taa za barabarani zitakuwa zinawaka angalau zote, na kama si zote basi kwa asilimia 80 mpaka 90 zitakuwa zinawaka. Sasa na hii miradi mingine ambayo inaendelea kujengwa, barabara hizi za lami ambayo tumeamini kwamba kwenye mkataba tumeingiza pamoja na taa za barabarani zitakuwepo. Kwa hiyo nafikiri jambo la muda tu.
Naitwa Mhandisi Chacha Mseti ambaye ni meneja wa TARURA mkoa wa Rukwa. Kimsingi nimepata malalamiko kutoka kwa baadhi ya wananchi wakilalamikia taa kutokuwaka baadhi ya maeneo ya mjini. Barabara hizi tunazozihudumia TARURA, mkakati wetu sasa hivi ni kuhakikisha kwamba barabara zote za mjini zinakuwa na taa ambazo zitasaidia wananchi kufanya kazi zao hata kama ni usiku. Hata hivyo, tunaendelea kuhakikisha kwamba ujenzi wowote sasa hivi tunaofanya wa lami hapa mjini tunaweka taa.